Habari hii inatokea mkoani Arusha. Jina langu ni Irene Morgan, ambako waziri wa madini Anthony Mavunde amesema sekta ya madini inatarajia kuchangia shilingi trilioni 1 kwenye mfuko wa serikali kwa mwaka wa fedha wa 2024/25, ambako kwa kipindi cha miezi mitano tayari imeshaingia zaidi ya bilioni 400. Akizindua mnada wa madini ya Vito mji mdogo wa Mererani mkoani Manyara, Waziri Mavunde ameeleza namna ambavyo sekta hiyo inajipanga kuhakikisha inachangia fedha katika mfuko wa serikali kwa mwaka wa fedha 2024/25.
Hili kwa muda mrefu siku ya uzinduzi wa minada ya ndani ya madini ya vito inayofanyika chini ya Wizara ya Madini. Kwa namna ya kipekee nichukue fursa hii kumshukuru sana na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maono yake ya kuhakikisha sekta ya madini inaendelea kukua kwa kasi na kuongeza mchango wake katika pato la taifa. Ndugu washiriki, napenda pia kuwapongeza wote ambao wamehusika katika kufanikisha urejeshaji wa madini ya vito. Lakini pia uwepo wa minada hii ni hatua muhimu kuhakikisha kuwa bei halisi ya madini ya vito inapatikana kwa njia ya ushindani na njia ya uwazi. Urejeshaji wa madini haya wa minada hii ya madini ya vito ni dhamira ya serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kusimamia sekta ya madini kwa weledi ili kuhakikisha wananchi wote wananufaika na rasilimali madini. Minada hii inayozinduliwa leo itakuwa ni msingi wa ujenzi wa jukwaa utakaowezesha wawekezaji wa ndani na wa nje kutangaza fursa za sekta ya madini na kuimarisha mahusiano kati ya serikali, wachimbaji na wanunuzi wa madini. Uwepo wa minada hii utasaidia kufungamanisha sekta ya madini na sekta nyingine za uchumi, biashara na utalii, na hivyo kutimiza malengo ya Tanzania kuwa kitovu cha biashara ya madini ya vito barani Afrika na duniani kwa ujumla. Hakika uwepo wa madini haya wa minada hii ni chachu ya maendeleo ya sekta ya madini na kuimarika kwa uchumi wa taifa letu. Ndugu washiriki, ni ukweli kwamba biashara ya madini ya vito imekuwa ikifanyika kwa njia za minada na kuleta matokeo chanya katika maeneo mbalimbali duniani. Uwepo wa minada hii utawanufaisha wadau na taifa kwa ujumla kwa kuzingatia kuwa Tanzania imejaliwa madini mengi ya vito pamoja na kusisimua na kuchagiza biashara ya madini ya vito hapa nchini kwa ufanisi zaidi. Kwa muktadha huo, minada hii itakuwa inaendeshwa kwa njia ya mfumo wa kielektroniki kwa lengo la kuweka uwazi na ushindani, na serikali itaendelea kuimarisha masoko haya ya vito kwa kuendesha minada hii kwa uwazi kupitia mfumo wa kielektroniki uliojengwa kwa ushirikiano wa TMX na Wizara ya Madini na Wizara ya Fedha kupitia soko la bidhaa. Ndugu zangu wafanyabiashara na wadau wote ambao mpo hapa, sekta ya madini inaendelea kukua siku hadi siku na mchango wa sekta ya madini umeendelea kuimarika hivi sasa. Katika mwaka wa fedha 2015 2016 sekta ya madini iliingiza fedha katika mfuko mkuu wa serikali kwa mwaka mzima shilingi bilioni 161 tu. Baada ya kufanya marekebisho ya sheria ambayo yalianzisha masoko 43 na vituo vya ununuzi 102, ili sasa sekta hii imeanza kutoa mchango mkubwa kwenye uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Fedha zilizoingia katika mfuko mkuu wa serikali kwa mwaka wa fedha ulioishia 2023 2024 ni shilingi bilioni 753. Na mwaka huu Wizara ya Madini imejipanga kuingiza kwenye mfuko mkuu wa serikali mapato ya shilingi trilioni 1. Hayo ndio malengo ambayo tumejiwekea ndani ya miezi mitano Ya mwaka huu wa fedha, yaani kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 1 mwezi wa 12, sekta ya madini imekwisha kuingiza katika mfuko mkuu wa serikali shilingi bilioni 434, na tunategemea tukifika tarehe 31 Disemba tuwe tumefikisha shilingi bilioni 500, ili ikifika Juni mwaka 2025 zitimie shilingi trilioni 1 kutokea kwenye sekta hii ya madini. Hayo ndio malengo na makusudio yetu. Mojawapo ya maeneo ambayo yanasaidia kuongeza mapato ni pamoja na kuwa na udhibiti wa biashara ya madini, kuzuia utoroshaji na kuifanya biashara hii kuwa katika mfumo sahihi.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga pamoja na mbunge wa Simanjiro Christopher Ole Sendeka wameeleza hisia zao juu ya urejeshwaji wa mnada huo katika mji wa Mererani.
Kabisa naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye imempendeza leo tarehe 14 ya mwezi wa 12 tukiwa hapa katika ardhi hii ya Simanjiro kushuhudia tukio hili kubwa la kihistoria katika taifa letu. Na kama ambavyo tunafahamu jambo hili lilishafanyika pale nyuma, lakini lilisimama na limerudi tena. Limerudi tena likiwa lina sura nyingine ambayo tuna uhakika inakwenda kuleta historia kubwa na inakwenda kuacha alama kubwa sana ya manufaa na kuhakikisha rasilimali za madini zinawanufaisha Watanzania kwa kiwango kikubwa sana. Hongera sana Mheshimiwa mgeni rasmi na Waziri wa Madini, wewe pamoja na timu yako kwa maono haya makubwa. Ndugu zangu, kama ambavyo tunavyofahamu, tukio hili ambalo limetufikisha hapa siku ya leo halijakuja kwa bahati mbaya. Ni moja kati ya hatua za makusudi ambazo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kuzifanya katika sekta zote katika nchi yetu. Mkoa wa Manyara katika mwaka wa fedha uliomalizika, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alitupatia mkoa huu zaidi ya bilioni 600 kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali katika sekta zote. Mojawapo ni katika sekta ya madini. Tumeendelea kunufaika pia kwa madini mbalimbali ambayo yanapatikana na kuuzwa kutoka hapa katika mkoa wetu wa Manyara. Ukiacha madini pendwa na pekee duniani ya Tanzanite ambayo yanapatikana katika mji wa Mererani, mkoa wa Manyara, nchi ya Tanzania, dunia nzima. Kwa ukizunguka dunia nzima ukakutana na Tanzanite popote, ujue kabisa kama ni Tanzanite yenyewe basi imetoka Tanzania, na kama imetoka Tanzania ujue imetoka Manyara, hapa katika mji mdogo wa Mererani. Kazi hii kubwa ambayo inafanywa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ni mojawapo ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi ya mwaka 2020 ibara ya 65 kifungu G kwenye mabano imeelekeza na imesema kabisa serikali kuimarisha soko la Tanzanite na madini mengine ya vito ili kuongeza manufaa ya Tanzania. Kwa madini ya Tanzanite yamesomeka kabisa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo uwepo wetu hapa siku ya leo pia ni mojawapo ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Waziri, nayo dhamana nyingine, nayo jukumu jingine ambalo naliona liko mbele yangu la kupongeza wewe na kushukuru wewe na wizara yako kwa kuendelea kuanzisha masoko ya madini. Na leo katika mji wetu wa Mererani, mji mdogo wa Mererani, tunapata fursa tena kwa kukutanisha wafanyabiashara, wanunuzi na mabroka katika eneo hili la geti letu la Mererani, katika madini yetu adimu na adhimu ya Tanzanite, kwamba tutafanya soko hili ambalo litafanyika katika eneo hili, na imani yangu ni kwamba kutokana na msimamo wako masoko haya yataendelea kuwepo mara kwa mara ili kufungua mlango kwa wafanyabiashara wadogo na hasa mabroka kupata nafasi ya kununua madini haya na kuyauza. Mheshimiwa Waziri, Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, ameongoza mabadiliko katika nchi hii. Naomba ninukuu maneno aliyosema. Mheshimiwa Rais aliwahi kusema katika kuhakikisha kwamba mazao ya kilimo, mazao ya madini na mazao ya misitu haiwezi kuuzwa yakiwa hayajaongezewa thamani. Mwelekeo wetu wa sasa ni kuhakikisha kwamba rasilimali hizi za nchi zinaongezewa thamani ili kuhakikisha kwamba tunapata mapato stahiki kutokana na rasilimali hizi. Mheshimiwa Waziri, wewe ni shahidi na umeongoza wizara yako kuhakikisha kwamba madini ya vito yanaongezwa thamani hapa nchini.
Rais ametupatia bilioni 5 kwa ajili ya ujenzi, zaidi ya bilioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa jengo litakalokuwa kituo cha madini yetu hapa Mererani. Mheshimiwa Waziri, mimi ni rafiki wa wizara hii. Na hasa kwa sababu nilipoleta kilio cha kusema biashara ifanyike Mererani, leta ombi kwamba madini yanachimbwa Mererani, yaongezwe thamani Mererani, yauzwe Mererani ili kuhakikisha kwamba uchumi wa hapa unachangamka. Waziri alikubalia wakati huo Mheshimiwa Doto Biteko, lakini kubwa zaidi Mheshimiwa Rais mwenyewe alipokuja kwenye safari maalum ya tour yake ile, alipokuja hapa kwenye migodi, alieleza bayana kwamba biashara hii itafanyika hapa. Mimi ningetumia jukwaa hili kuendelea kuwasihi watu wenye mawazo kwamba biashara hii inaweza kuhama kutoka Mererani, wajue kwamba tayari na kauli ya Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Kutomasa tomasa maamuzi ya Rais na mkuu wa nchi na Amiri Jeshi Mkuu ni utovu wa nidhamu kwa kiongozi yoyote anayetaka kupigiwa makofi tu kwa sababu ya kutaka makofi. Mheshimiwa Waziri, ombi langu ni kwamba biashara iendelee kubaki hapa. Madini yatakayokuwa yameongezewa thamani yaanze mchakato wa kwenda katika maeneo mengine, kwenye mahoteli yetu, kuuzwa nje, kuuzwa maeneo mengine. Lakini katika kipindi hiki ambacho jengo letu linaendelea kukamilishwa, Mheshimiwa Waziri, tunaendelea kuomba msimamo ubaki huo na msimamo wa wizara yako na ujua kwa sababu ulishautoa. Tunaomba biashara hizi ziendelee kufanyika katika eneo hili.
Familia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.